Raha sana kuifuatilia Mpenja TV, raha sana kuwa mwanamichezo. Leo tena karibu sana kwenye mahojiano yetu pamoja na ANKO MRISHO NGASA.
Ibrahim Ajibu anaitumbukiza ile Mrisho Khalfan Ngassa. Ngassa anakwambia na wasikia wananchi vipi? Mrisho Khalfan Ngassa ANKO, wanasema ng'ombe ya zeki maini, mabingwa ya kihistoria Yanga wanaweka kambani goli la kuongoza.
Leo tunaye hapa, tunazungumza naye mambo mengi sana ambayo pia ulitamani kuyasikia nami nilitamani kuyajua kutoka kwake. Nyuma ya kamera ni Asha Kabuga, mimi naitwa Wata na Abdulaziz Akipanduka. Karibu kuanzia sasa mpaka tamati. Mrisho Khalfan Ngassa, habari yako mzee wangu?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwema?
Alhamdulillah.
Karibu sana Mpenja TV.
Shukrani sana.
Nataka kufahamu, mimi ni miongoni mwa vijana ambao tangu na kuwa mdogo, yani tangu mchanga namshuhudia Mrisho Khalfan Ngassa kwenye piki yake kubwa sana. Iliwezekanaje kuwa mchezaji bora? Iliwezekanaje kuwa mchezaji aliandika historia kubwa Tanzania?
Kwanza familia yangu mimi bahati nzuri ni watu wa mpira. Kwa hiyo kuanzia babu wote waliofuata wote wacheza mpira mpaka mzee wangu pia alikuwa ni mtu wa mpira. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kilinisukuma sana kuweza kucheza. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nilikiona kwamba ni fani yetu hususan nyumbani.
Wewe ni miongoni mwa wachezaji wachache kama si pekee ambao umecheza Azam, Yanga pamoja na Simba. Experience ikoje? Maisha ya mchezaji wa Azam, maisha ya mchezaji wa Simba na Yanga yalikuwaje kwako wewe?
Maisha ya Simba na Yanga ni maisha ambayo useme ukiwa Yanga na Simba unakuwa unafuatiliwa kwanza na watu wengi zaidi, kwa sababu ni timu ambazo za mashabiki wengi tuseme. Tofauti na Azam. Azam hawana mashabiki wengi sana, lakini ni watu ambao wanaweza kukufuatilia labda kwa watu labda kuwekwa, yani kwa ajili ya watu bado wanafuatilia mtu fulani. Lakini kwa Simba na Yanga kila mtu ni mlinzi kwako.
Okay. Hapo awali tulishuhudia wachezaji nguli kama wewe ukiwa balozi wa makampuni kadhaa. Yaani ulikuwa na balaa ndani ya kiwanja, lakini hata nje ya uwanja ulikuwa tayari ni superstar. Yaani ukimzungumzia Mrisho Ngassa unamzungumzia mtu mwingine miongoni mwa majina makubwa hapa nchini Tanzania. Hivi sasa hatuoni wachezaji wakiwa na kazi hizi za kuwa maambasada au mabalozi wa makampuni. Labda kwa kweli iliwezekanaje, na unadhani hivi sasa kwa nini hatuna mabalozi tofauti na hapo awali?
Hiyo masuala ya balozi na yategemea. Unakuta labda timu imesaini mkataba labda na kampuni fulani, labda kampuni ile haihitaji kuwa na matangazo mengine, hata wachezaji wao hawataki kufanya tangazo. Kwa hiyo unakuta kuna ugumu kwa mchezaji labda kuingiza tangazo lolote, labda kushirikiana na shirikisho lolote labda kuweza kusaini nao. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu pia kwa wachezaji. Sijajua lakini mengi zaidi, lakini nadhani hilo inaweza kuwa ni changamoto kubwa sana kwa wachezaji pia.
Umecheza mpira katika nyakati tofauti tofauti, kipindi ambacho mpira wa Tanzania hauna pesa, kipindi ambacho mpira wa Tanzania una pesa kidogo, lakini hata kipindi ambacho mpira wa Tanzania una pesa nyingi. Umeshuhudia mabadiliko makubwa sana. Unaweza kutuambia nini ama kuwaambia nini vijana wanaocheza soka hivi sasa ambao wanahitaji labda kufika sehemu kubwa, ambapo wapo katika kipindi tunaweza tukakiita kipindi cha neema, kipindi chenye pesa?
Nadhani kwa wacheza mpira kila mtu anakuwa na malengo yake kwamba afike wapi na aishie wapi. Sema inakuja baadaye kwamba malengo nakuwa nao mawili, kwamba kuna starehe mara kuna nini, ukishajichanganya hivyo na maana yale malengo yako yanaanza kupotea taratibu. Kwa hiyo kikubwa kwamba wao waweze kufuatilia kwamba kilichoweza kuwasukuma mpaka kupata nafasi na wakaaminiwa na wakajua kwamba kazi yangu sasa ni nini, na maana malengo yake yatafika mapema.
Nataka nikumbushe wewe, unikumbushe mimi mechi yako kubwa kabisa ambayo hauwezi kuisahau, hata ukiamka asubuhi unasema da, ile mechi mimi nilicheza sana. Mechi yako ya kumbukumbu ni ipi huwezi kuisahau?
Mechi yangu ya kumbukumbu ni ya Atletico, wale watu wa Angola ambao walikuwa tayari washatufunga moja, na mimi nilikuwa bench, nilikuwa Yanga.
Ulikuwa timu gani hapo? Okay.
Nilivyoingia kwa bado kama dakika 15 hivi.
Kwa tumesawazisha na tukaongeza goli 2.
Miongoni mwa hizo goli na ulifunga.
Nilifunga moja.
Bwana. Hatari sana. Mechi ambayo labda unaweza ikawa na negative, yani ina mitazamo hasi sana, ukikumbuka inakuumiza sana, inakuuma sana hiyo mechi.
Ni mechi ambayo nilikuwa nimeahidi kwamba nisipofunga nitachoma nyumba zangu moto. Ni mechi ambayo sababu nilijitahidi na nikafunga goli la kwanza. Baada ya pale tulishinda goli 3 kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili akaja kurudishwa yote.
Okay.
Yes.
Uliahidi kwamba usipofunga magoli utachoma nyumba zako moto
Ilikuwa mechi ya Simba na Yanga.
ukiwa Yanga hapo.
Yaani nikiwa Yanga.
Lakini ulifunga, hukuchoma tena moto kwa sababu tayari ulifunga.
Ya kwa sababu watu walikuwa washaandaa kwamba madumu ya petroli nini, yani waende kuchoma wao. Sasa bahati nzuri nikawa tumefunga.
Lakini mimi nataka tukazie hapo. Kwa nini ulikuwa unajiamini sana hivyo? Unajua wachezaji mpira ni watu wenye imani kubwa. Kuna wakati Ditram Nchimbi Duma alisema mimi lazima nifunge, na kweli ikatokea amefunga. Wewe ulijiamini vipi kusema kwamba nisipofunga nyumba zangu zichomwe moto na watu wakaandaa petroli, shekhe?
Mimi nadhani kwamba kama mtu unajua kucheza mpira na unajua kwamba mpira ujue ukiangalia ndani ya wiki, labda tunacheza labda leo ni Ijumaa, tunakuja kucheza labda mechi Ijumaa. Kwa ukifuuliza ni kuanzia Ijumaa ukiwa mazoezini unafunga, yani katika mazoezi unafunga magoli mawili au moja, moja au mawili.
Kwa hiyo nyota inaanzia
Kwa hiyo yani sio nyota, yani unakuwa una uwezo kwamba unajua kabisa mechi lazima nifunge. Lakini mazoezini labda unakuta mtu hafungi goli lolote. Alafu katika mechi usitegemee kama anaweza kafunga. Yani labda ni bahati sana. Lakini mtu anayefunga mazoezini magoli mawili au moja, kwa anakuwa na uwezo mkubwa wa kufunga goli.
Unatamani kuja kuwa mwalimu wa mpira kwa maana ya kocha?
Kwa sasa bado sijawa na wazo hilo.
Kwa sasa una mawazo gani ya kuendeleza soka lako?
Bado na nitarudi uwanjani kwa sababu hapa katikati nilipumzika, nilikuwa na mambo kidogo ya kifamily.
Ina maana bado watu wategemee kumuona sana MrishoNgassa katika uchezaji, si ndio?
Yeah, bado.
Okay. Tuzungumze pia masuala ya nje ya uwanja. MrishoNgassa ni mtu aina gani akiwa tofauti na mchezaji wa uwanjani?
Mimi mara nyingi kama sina shughuli yoyote labda nje ya hapa, huwa ni mtu wa kukaa ndani kuangalia movie.
Ngassa ni kumbukumbu kubwa sana kwa Watanzania. Labda kipindi cha safari yako ya kwenda West Ham kule Uingereza ingetiki, basi Watanzania wangejivunia sana mapema kuliko hata kuchelewa chelewa mpaka wanakuja kujivunia Mbwana Samatta hivi sasa. Naomba unieleze safari yako ya kwenda West Ham ilikuwaje na ilikuwaje ukarudi huku Tanzania?
Yani kwa safari ile nilivyoenda, kwanza mimi nilienda kule kufanya trial. Sio kwamba nilienda hapa kusajiliwa.
Mchezo, yeah.
Yes. Na wenzetu sio kama sisi huku tulivyo. Sababu mimi nilivyofika kwanza nilifikia katika timu ya under 20.
Okay.
Yaani wao nimeenda nao kufanya nao mazoezi, nakumbuka nilifanya nao mazoezi mara mbili tu. Lakini siku zote nilikuwa nafanya mazoezi na timu ndogo. Sio timu kubwa.
Okay.
Kwa hiyo ni tofauti na watu jinsi wanavyosema, kwa sababu mashabiki wengi kila shabiki huwa anasema la kwake.
Yeah.
Lakini anachosema shabiki anaweza kusema labda naye alikuwepo.
Na alikuwepo.
Umeona? Lakini sasa ni hiari ya mashabiki, kwa hiyo unakuwa unaitikia tu sawa sawa.
Kuna mashabiki walisema stories hizi bwana za mtaani, Ngassa alishindwa kula kuku wawili. Hii ulishawahi kuisikia hii?
Usikia tu kwa watu, lakini hamna mashindano ya kula.
Kwenye mpira.
Kwa sababu sio kwamba wale labda ni mabouncer kwa wanatakiwa wale, kwa sababu chakula cha Ulaya ni tofauti kwanza na chetu Afrika. Sawa, huko Afrika sana tunapenda mambo ya kuku ya nini. Lakini kule chakula kingi sana ni matunda. Kuku sawa na kuwepo, lakini sio vile kama Watanzania wanavyohitaji. Kwanza hamna shindano tu kwamba unaikiwa kuku eti kuku huyo kula, kuku huyo fanyaje. Samatta si anacheza Ulaya.
Yeah.
Kwa hiyo ni virahisi pia, hata siku mnaweza mkamoja atawaambia, lakini hamna mashindano eti bwana ule chakula hicho kimalize, hamna.
Umejipanga kumwandaa MrishoNgassa mwingine ambaye Tanzania itajivunia pia kupitia yeye?
Ya, kuna mdogo wangu ambaye naye sasa hivi anachipukia, nadhani atakuwa vizuri karibuni.
Wachezaji bwana, nasikia wana timu zao. Yaani licha ya kuwa tu mchezaji, lakini wewe unashabikia timu fulani. Wewe unashabikia timu gani Ngassa?
Mimi nashabikia Manchester City.
Hapa Tanzania hamna timu.
Tanzania sina timu.
Nimekuuliza hivi kwa sababu kuna kipindi nikurudishe pia nyuma, utanikumbusha kama ni kweli ama si kweli. Uliwahi kuonekana umeibusu jezi ya timu fulani ingalikuwa ukiwa timu fulani?
Ya, ni kweli nilifanya hivyo kutokana kwamba
Tena tunaweza tukaika wazi hili swala, si ndio? Ulibusu jezi ya Yanga ukiwa timu ya Simba.
nilikuwa Azam.
Ukiwa Azam, yes, ukiwa Azam ulibusu jezi ya Yanga. Kwa nini ile?
Ni kwamba hiyo mechi nilikuwa sub. Kwa sub nakumbuka nilikuwa sub, nikaingia nikawa nimefunga. Yaani toka nipo bench wale yani mafans wa Yanga walikuwa wananishangilia mimi.
Okay.
Basi ingie fulani, ingie fulani, ingie fulani. Kwa hiyo nilivyoingia nikaweza kufunga. Sasa natoka uwanjani kwa shabiki akawa amekuja, akawa amenipa jezi. Jezi Yanga kama nivalisha afu kanibeba juu juu. Umeona? Ili kuonesha kwamba mpira kwamba ndio ile naita mimi labda brand yangu Enjoy Soccer. Kwa hiyo nikaona kwamba ni kile kitu kwamba cha kufurahisha tu kwamba basi kwa sababu wao walinipa shukrani kwamba walinipa moyo, kwa hiyo mimi nikarudishia shukrani kwa kubusu jezi yao.
Yeah. Okay. Tuzungumzie brand ambayo umeiongelea, Enjoy Soccer. Ulifikiria nini ikaja Enjoy Soccer? Tunaona t-shirt zinatengenezwa Enjoy Soccer kule Instagram, kila post ukitupostia unatuandikia Enjoy Soccer. Tueleze kuhusu hili.
Enjoy Soccer, yani mpira wa Tanzania umebebwa na vitu vingi sana. Yani vingi sana, viweze kuwa vingine vikakuuzi, vingine vikakuumiza. Kwani ndio maana nikatoa kwamba enjoy soccer, yani nafurahia tu mpira. Yani hata kama kuna muda mtu anadhulumiwa haki zako, sasa kwa sababu mpira upo kwenye damu, kwa hiyo unasema tu enjoy soccer. Una enjoy tu. Yani hata mtu amfanyia vibaya una enjoy tu. Kwa hiyo muda wa usiku wewe mwenyewe anaona
Hii brand ushafikiria itafika wapi baada ya miaka kadhaa?
itafika sehemu kubwa kwa sababu ipo katika maandalizi mengine ambayo ya kuja vizuri.
Okay. Kwenye mpira kuna matukio mengi sana. Nataka unifahamishe tukio, yani tukio, tukiachana na magoli, tukiachana na moment ambazo labda zilikuhuzunisha kwa sababu ya kufungwa, hapana. Tuzungumzie tukio katika tukio la kimpira nje ya uwanja ambalo unalikumbuka sana, labda linakuumiza pia.
Kwa tukio la mpira nakumbuka ukiwa Simba au Yanga, yani unakuwa ni mtu ambaye kila mechi unatakiwa ushinde. Sasa ikitokea siku kwamba mmefungwa au mmetoa draw na timu ndogo, inakuwa ni jambo lingine tena. Kwa hiyo unakuta mashabiki hapo wanatupia machupa, wanafanyaje. Kwa hiyo hayo ndio matukio sema ambayo naweza nikakumbuka.
Watoto wa kiume ni vigumu sana kulia, kutoa machozi. Umeshawahi kutoa machozi kwa ajili ya mpira?
Yeah, ilikuwa ni timu ya taifa. Tulikuwa tunacheza na Zambia na Zambia kitu kama hicho. Ambao tulikuwa tutoka moja, yani sisi tulikuwa tunataka sare nakumbuka ili tuweze kupita. Na penalty nilisababisha mimi, ilikuwa 1-1 na sababu siku hiyo tulikuwa tuna hamu yani ya kuingia finali kwa CHAN. Lakini tukawa tumetolewa. Hiyo siku ndio nilitoa chozi langu.
Lazima chozi litoke hapo, chozi linaachaje kutoka?
Ni historia, natengeneza historia.
Tumekuja hapa nyumbani kwako tumekuta picha. Ile picha Asha utatuonyesha vizuri. Kwa nini ulichagua ile picha? Yaani hukuchagua picha ukiwa Azam, ukiwa Yanga, ukiwa Simba. Umechagua picha ukiwa na timu ya taifa, jezi ya timu ya taifa, na ukiangalia ile picha huwa inakukumbusha nini hasa?
Hii picha kwanza, kwa sababu sina bendera kwangu ya Tanzania, kwa hiyo ile imebeba yani Tanzania nzima, kwa sababu nimecheza ligi ya Tanzania. Kwa hiyo ile picha inanikumbusha, nikiangalia nakumbuka Azam, nakumbuka Mbeya City, nakumbuka Yanga, nakumbuka Simba, hivyo yani kwa sababu imebeba Tanzania nzima, ndio maana naona iko hapo.
Okay. Wewe umewahi kufunga hat-trick ukiwa na timu ya taifa, yani Taifa Stars ile inayocheza, wewe uliwahi kufunga magoli matatu. Ni nadra sana kukuta striker, winger ama mchezaji yoyote kufunga magoli matatu. Mpaka leo hii kama inaonekana ni bahati ama ni kitu fulani hivi special. Kwa nini inatokea hivyo, wengine wanashindwa kufunga ingalikuwa wewe uliweza?
Mimi nadhani kufunga ni bahati. Hakuna mtu ambaye kazaliwa kwamba anajua kufunga. Hayupo. Lakini ukiwa kwamba unajua ba nikipiga golini ndio itaingiza goli, lakini bila kupiga huwezi kufunga.
Okay.
Nadhani kufunga ni bahati tu. Sio kwamba kuna mtu kazaliwa special kwa kufunga.
Unaizungumziaje ligi kuu soka Tanzania bara hivi sasa msimu huu? Unaiangaliaga? Huwa unafikiria nini? Unakumbuka nini unavyoiangalia?
Kwa ligi ya Tanzania ni nzuri. Na sasa hivi naona kila mtu hata kama mtu hana kipaji lakini anaonyesha juhudi zake. Na wadhamini Azam wametoa kiasi kikubwa kwa hiyo kwa timu, kwa hiyo timu sasa hivi zinakuwa zinaweza kujikimu vizuri. Kwa hiyo upinzani pia unakuwepo. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana Azam wamekifanya.
Tofauti na mpira, nataka kufahamu vitu ambavyo unavifanyaga hapa nyumbani. Maana wewe ni mtu wa kukaa sana ndani. Unaweza kupika Ngassa?
Kupiga kama kawaida.
Unapika chakula gani?
Hususan mimi napenda sana ugali dagaa, ugali samaki.
Dagaa, mwamba wa ziwa Viktoria, dagaa kule kwenye ziwa kule, si ndio?
Mimi napenda dagaa kwetu Mwanza.
Okay. Hicho ndio ugali dagaa ndio chakula unachoweza kupika pekee.
Na nyama. Na nyama kwa sababu na mifugo hapo pia kwa nyama.
Okay. Unapenda pia kufuga, kuna mifugo hapa nje?
Napenda kufuga kanga, bata, kuku.
Sasa mimi nikushukuru sana na imani kitu ambacho nimekifuata, nimefarijika, umenikaribisha vizuri sana, lakini nataka pia uongee na watazamaji wetu wa Mpenja TV, lakini hata watu ambao wanapenda sana mpira, watu wanapenda soka, wa enjoy soka. Of course lazima wa enjoy soka, lakini pia tunawapa ujumbe gani hawa ambao wanataka kuchipukia, watoto wadogo wanataka kufika sehemu ambayo Ngassa alifika? Mike sasa ni ya kwako hii. Shike, tunaongea na watazamaji wetu.
Kwanza mimi nashukuru kupata nafasi hii kuweza kushika mic leo hii ya Baraka Mpenja ambaye ni rafiki yangu sana. Alikuza jina la anko.
Afu inabidi tuongelee hili jambo bwana.
Hata mtoto wangu pia sasa kwa kipindi ni mdogo lakini ilifikia hatua ananiita anko. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia huwa nakumbuka Baraka akiwa akinitangaza. Na imani ipo siku tena atanitangaza.
Okay.
Pia ambacho kitu nimefuatilia hapa juzi hapa naangalia TV nikaona Mwalimu Meki anafundisha ile nani akademi ya Cambiaso.
Cambiaso ndio.
Yeah. Kwa kweli Cambiaso kafanya kitu kikubwa sana.
Yeah.
Tena kikubwa sana ambacho natakiwa kama sisi wa Tanzania tumpe support ambayo yeye anaweza kuitaka, kwa sababu ni kitu ambacho wengi wameshindwa lakini yeye kaweza.
Yeah. Yeah.
Na kweli yani kaweza kwa sababu watoto wake wale wanapocheza mpira kama wakiendelea vile basi Tanzania itakuja kuwa nchi nyingine kwa jinsi wanavyocheza vile. Na kama mtu hajapata bahati, wachezaji wengi ambao wadogo wanachipukia waheshimu mazoezi yao, waheshimu walimu. Hata kama mwalimu anajua hajui kufundisha, lakini ukifuatisha anavyofundisha afu ukachanganya na akili yako Mungu aliyekujalia, nadhani utafika mbali, utakuwa na kipaji hata kushinda cha mtu fulani.
Mimi nikushukuru sana Ngassa. Asante sana.
Inshallah.
Mwanamichezo, haya yalikuwa ni mahojiano yangu mimi pamoja na Mrisho Khalfan Ngassa, mwamba wa Ziwa Viktoria. Baraka Mpenja anamuita anko. Hivi kwanza kipindi anakuita anko ulipokeaje ili jina ile?
Ili jina lilianza muda lakini lilikuwa kwamba liko chini. Sasa yeye akaja, ilikuwa mechi na Stendi. Ya mechi ya Stendi dakika kama ya pili nikawa nimefunga. Kwa pale akawa ameita anko, sijui ng'ombe ziki maini, sijui nini. Kwa hiyo ni vitu pia ambavyo pia vinamfanya hawe juu kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kubuni kitu hapa hapo kinapotokea.
Okay.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amjalie inshallah.
Mwenyezi Mungu amjalie bwana Baraka Alison Mpenja. Mimi sina lingine la ziada zaidi ya kukuambia tu bwana, tunadhaminiwa na K4A Security, kampuni kubwa sana ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania. Nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mimi naitwa Watan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine, kwa heri.